Eda Chepchumba Misoi ni baadhi ya wachache katika kaunti hii ya Uasin Gishu ambao licha ya kazi hii kumilikiwa na wanaume, ameweza kujitosa kati ya wanaume hao na kujitafutia mkate wake wa kila siku kwa kuendesha bodaboda. Chepchumba alitueleza changamoto anazokumbana nazo haswa anapotangamana na wateja wake kila siku na waendesha bodaboda wenzake.
Tukienda pale stage, watu hutuchukulia negatively. The reason why they take us negatively is because wanaona ni kama we come to stage maybe kufanya kitu yenye haifai, like wengine hutuita majina yenye hayafai. Kuna biasness, kuna wale makastoma wenye hata hawawezi kubali umbebe because wanaona ai, a lady ananibeba.
Ni jambo ambalo anasema limewapa uoga wanawake wengi wanaotamani kufanya kazi hii, wengi wao wakisalia manyumbani.
Kuna vitu mingi kama ladies, kuna wale wenye labda wameolewa kutoka pale nyumbani, labda kuja kutafuta ile mapato kwa pikipiki, wanakatazwa. Kwa sababu gani? Maybe their families think wanaenda kufanya vitu zingine yenye haifai kwa stage.
Hata hivyo, baadhi ya wahudumu wa bodaboda walisema kuwa wengi wao wamekosa mafunzo kuhusu haki za kibinadamu na kupelekea unyanyasaji wa wanawake ambao wangependa kujiunga na kazi hii.
Changamoto ambayo sana sana tunapitia kama wanabodaboda kwa kukosa elimu ya jambo inaitwa gender ni kwamba utakuta ambapo bodaboda ama abiria ameboard ile pikipiki, kwa sababu ya yule rider kukosa hii mafunzo, utakuta hajafanya kazi yake ya kumbeba kumpeleka destination mahali ameenda, ameanza kumtongoza direct, anamuuliza madam, habari, nipe namba yako.
Ni jambo ambalo limepelekea baadhi ya mashirika kujitokeza ili kuelimisha wanawake na waendesha bodaboda kuhusu kazi ya wanawake na haki za kibinadamu wanapofanya kazi hii.
So we want to educate and create this awareness that in case such things occur, we do not have to step on somebody's right to get our rights.
Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.